Wengi wanakuwa wanazilalamikia hizi ndondo, wanasema zinaua vipaji vya wachezaji, na tumeona Kabela ndondo zote Zanzibar unacheza na bado kiwango kipo pale pale.
Yeah.
Labda una lipi la kuambia, au kama wewe ni mchezaji unatuthibitishia nini katika hizi ndondo?
Ndio. Ya, hata mimi nasikia kwa bana watu bana mnacheza mnapenda ndondo. Kila ndondo mpo. Kila lini mnakufa kipaji chenu. Lakini milele ukifanya mazoezi basi ndondo ni mazoezi kama mechi ambazo hizo kubwa.
Sawa sawa. Na zina ushindani kabisa.
Sawa. Na zina ushindani, inawezekana ukawa na ushindani hata ligi kuu. Ya. Ya, kwa sababu unapoenda sehemu, kwa sababu ligi kuu sana unakuta yani kwetu huku mashabiki wanakuta ni kidogo kutokana na timu ambazo za vikosi.
Wachache.
Timu za vikosi watu wengi wanakuwa makazini. Tofauti na timu za mitaani.
Hawaji uwanjani. Za mitaani zinakuwa zikitoka zinatoka na mtaa.
Zimetoka zinatoka wote. Sasa vile inakuwa kuna ushapu yani vile hamasa nini.
Sawa sawa.
Ya. Lakini sasa mimi niwaambie ndondo inategemea na mchezaji mwenyewe atakavyojiwekea. Wapo wachezaji ambao wanapenda ndondo kweli.
Akina Kabela.
Hata mimi mwenyewe naambia unapenda ndondo. Lakini mimi mafanikio yapo kwa sababu mimi nakuwa najilinda kwenye ndondo sana.
Lakini bado mafanikio yapo. Okay.
Najilinda sana kwenye ndondo kwa sababu najua maisha ya ndondo ni maisha mafupi. Maisha yangu marefu na maisha yangu ambayo yana mafanikio basi ligi kuu ya Zanzibar na Tanzania bara.
Na Tanzania bara au nje, au umekata tamaa kucheza nje?
Ya, au nje, nataka hata kesho. Na nina ndoto hizo.
Msimu unaokuja tutegemee kumuona wapi Kabela?
Mpaka sasa vipo vilabu ambavyo nimefanya nao mazungumzo na juzi kati mechi ya Fei ilikuwa ni kwepo ile. Lakini nilikuwepo da kutokana kwa ajili ya masuala ya usajili, na juzi kati pia nikaondoka, lakini nikarudi siku hiyo hiyo.
Kwa ajili ya masuala ya usajili.
Na zipo timu takriban 3 mpaka 4 na nazidi kuongezeka kwa sababu kila nikifanya vizuri, hata jana usiku nimepokea simu ya.
Wana
Kwa hiyo mambo ya riski anayepanga ni Mungu, na sijajua nitaenda wapi au nitarudi nyumbani.
okay.
Nipo kusikiliza kwa sababu inawezekana hata nikarudi nyumbani nikajipanga upya nikasonga mbele, kwa sababu ukirudi nyumbani, yani kurudi nyuma sio kama ndo umekata tamaa au umenini, yani unarudi nyuma unatafakari, da kuna hichi kuna hichi, yani nilikosea wapi ya, kwa sababu wapo wachezaji hata Asguti alienda, hata mpaka Simba alienda, mbona amerudi wapi?
Nilikosea wapi, nifanye nini niendelee mbele zaidi? Kuti alienda Simba, akarudi nyumbani, akacheza Mlandege, alafu kaondoka tena Geita.
Mlandege amecheza, ameonekana tena, ameondoka tena Geita, kwa sababu ya hatuwezi kukata tamaa.
Sawa sawa.
Ya
Una lipi labda sasa la kuambia watu kwa ujumla, kwa sababu nilikupa nafasi hii lakini ukawaambia wachezaji tu vijana.
ya wachezaji vijana
Kwa kumalizia, una lipi la kuambia wapenzi wa mpira kwa ujumla na wapenzi wa Kabela?
ya kwanza niwaambie wapenzi wa Kabela wakae mkao wa kula. Mchezaji wao nipo vizuri, nipo fiti, namshukuru Mungu kutokana na najipenda, najali maisha yangu ya mpira kuliko kitu chochote kile, kwa sababu ni maisha ambayo inanifanya mimi nile pamoja na familia yangu, ni maisha ambayo yanifanya mimi Nyanga leo hii ameniita hapa ya baada ya kuniona nafanya vizuri na nafurahia.
Amekuita baada ya kukuona unafanya vizuri. Sawa sawa.
Hata mitaani nikipita mtu akiniona ananiwekea respect kutokana na kile kitu ambacho mimi nakifanya.
Unachokifanya. Sawa sawa.
Yani wakae mkawakula, timu yoyote ambayo Mungu ameniandikia kwenda basi waifurahie na waamini nitafikia malengo. Pia nimalizie kwa wao mashabiki, kwa sababu nilijizungumzia mimi mwenyewe binafsi ya zamu yao, nafurahia sana uwepo wao, kwa sababu siwezi kumtaja mtu fulani ni shabiki yangu, mtu fulani ni shabiki yangu, kwa sababu kwenye mpira wanakuja watu wengi, wapo ambao wananikubali, wapo ambao wanamkubali mchezaji mwingine ya, lakini nina imani ukifanya vizuri basi kila mmoja atakupenda, ya atakukubali, kwa sababu Zanzibar inaitwa ni Brazil ndogo, na watu wengi sana wanapenda mpira na wanatusapoti sana.
Binafsi. Zamu yao sasa. Sawa sawa. Atakukubali.
Hata mimi kufanya yangu vizuri basi ni kwa niaba ya wao mashabiki. Kwa hiyo tunawashukuru sana wachezaji wa Kizanzibari ambao tunatoka hapa tunaenda Tanzania bara, tunawashukuru sana, wanatusapoti na waendelee kutusapoti.